Nataka nikwambie kwamba Arusha jana umeona kokoto za watu, mafuriko ya watu wakisema no reform no election. Na baada ya rais kumleta Makonda ambaye sisi tumeshamzoea kama mwigizaji tu kama wakina Mwijaku, alifikiri anaweza kuibadilisha Chadema Arusha. Chadema imeimarika zaidi kwa sababu iko kwenye mioyo ya watu. Mheshimiwa, jana tumetuma ujumbe duniani kwamba mkoa wa Arusha hatutaki mchezo, hatuna tamaa ya madaraka, tunataka mabadiliko ili kura ya Mtanzania iheshimike. Mnaona jeshi la polisi pale Arusha walivyokuwa wanahangaika hangaika tu, wanatumika tumika kama maboya tu, kwa sababu wanapewa maelekezo na mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya. Na jana tukawa na kikao kirefu sana kwa mara ya kwanza na dasi wa Arusha mjini ambaye sijui ametokea Kizimkazi kule Pemba, akapewa kazi ya miezi miwili, eti anatuambia tumuombe kibali. Nilimwambia wewe ni mtu mdogo sana kwenye nchi, mshahara wako sio zaidi ya watu wa Arusha. Tulifanya mkutano mzuri, lakini mimi ninataka nikwambie kwenye wilaya yetu ya Meru jeshi la polisi linajitambua sana. OCD na OCCID wanajitambua mno, hakuna usumbufu wowote ambao wanatusumbua nao. Ndio maana sisi hapa leo mkutano wetu hauna usumbufu. Kisongo anasimamia hapa jeshi la polisi mpaka kule Kisongo ni kwao, ni sehemu ya Arumeru. Wamefanya mkutano hakuna usumbufu, kwa sababu hata mkuu wa wilaya sio mjinga sana, anatumia akili kidogo, sio kama yule Jerimuro alikuwa hapa ambaye alikuwa boya mshamba wa kupitiliza. Mheshimiwa Heche, sisi kwa nini tunasema no reform no election hapa Meru? Tunasema hivyo kwa sababu sisi uchaguzi uliopita madiwani walishinda karibia wote. Kura za mbunge na za rais zilikuwa nyingi sana. Mimi mwenyewe kwenye kituo changu cha Kikatiti ambako nilikuwa diwani, vituo 30 nimeongoza vyote na nimemwona wakala mmoja yuko pale. Lakini walivyokwenda kwenye vituo vya kujumlisha walisema mimi sijafikisha hata 50% ya kura. Hapa tunavyoongea leo, hawa watu wa CCM wanapanda na kushuka na wanafurahi kwa sababu hatugombei. Lakini ninachotaka kumwambia Mheshimiwa Dogo Janja, kwa maana sasa hivi anazunguka anatafuta ubunge, yuko yeye na John D pamoja na yule Paranjo mwingine. Mimi ninawaambia kwa sababu ninajua kata zote 26, ninajua vijiji 90 vyote, ninajua vitongoji 337 vyote, nimefika, nimefanya kazi. Hata kama wakijumuika wote, wakibadilisha mabadiliko ya uchaguzi, nikichukua fomu ya ubunge na wakokota wote kwa zaidi ya 30%, hamna atakayenishinda hata mmoja. Wote. Sisi tumeamua hatutaenda kwenye uchaguzi bila serikali kukaa na Chadema, bila kubadilisha sheria za uchaguzi, ili ninyi kura zenu ziheshimike na polisi waache kutumika kuwalinda CCM na kuweka kura za watu kwenye mabegi na kuwaibia CCM kura. Kwa sababu hata polisi wenyewe pamoja na maelekezo yote, pamoja na kutumika kuiba kura, hata mioyo yao inashuhudia viongozi wa CCM walioko madarakani sio halali, ni zao lao la kuwaibia kura. Niwaombe jeshi la polisi, endeleeni kujiongeza. Msiendelee tena kukubali kuwa rubber stamp ya watu wa Chama cha Mapinduzi ambao kazi yao wanajua kusoma na kuandika, wanapata mishahara. Ninyi polisi mmekwenda CCP, mmesoma, mna elimu, mna vyeti, mishahara yenu ni ya kawaida, mnaendelea kupigania watu ambao wanakaa madarakani miaka 5 kwa nguvu zenu, watu ambao hata kusoma kwenyewe ni shida. Peoples, tuna mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu tuna safari ndefu, tutaendelea na mikutano yetu kwenye jimbo letu baada ya ziara ya Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, na hawa CCM tutawasema sana, na polisi tutaendelea kuwaelimisha kuna umuhimu wa kuheshimu kura za Watanzania. Wao kazi yetu ni kulinda mali zetu na sio kuwalinda watu wa Chama cha Mapinduzi. Asanteni.
Moja ndio mshahara wa askari. Wanakwenda bungeni kwenye wizara ya mambo ya ndani, wanawahamasisha askari wapige watu, wakati inapofika kwenye maisha yao hawasemi chochote kuhusu askari yao. Badala ya kusema kwamba askari hawa wapewe warau bima ya kuwawezesha wakijeruhiwa wakipambana na majambazi, warau atibiwe Aga Khan. Hawajasema hilo. Wakati mbunge akipiga chafya anaenda India na Uingereza.
Askari unayemtuma ampige Heche, huwezi kujadili kwamba walau tu aende Aga Khan basi, sio sehemu nyingine. Walau basi mshahara wake ufike hata milioni 1.5, hawajasema. Walau waseme kwamba askari akimaliza miaka 25 ya utumishi analipwa pension sijui milioni 30 na kikokotoo. Wakati mbunge mimi nimefanya kazi miaka 5 nikalipwa milioni 272. Sasa watalipwa milioni 500 au 400 kwa miaka 5. Miaka 5 tu analipwa milioni 400. Huyu miaka 25 au 30 ya msoto analipwa milioni 30, hawezi hata kujenga, hana kiwanja. Alafu wanawatuma nyie mtupige sisi. Sisi tunaowasemea na mnakubali. Kama wanataka mfanye kazi chafu hizo, kwa nini wasiwape mishahara mizuri? Hao watu wamechoka, na sisi hatutatafuta askari kutoka nje ya nchi au Rwanda. Tutawatumieni nyie, lakini tutawaongezea mishahara, tutahakikisha hamli rushwa kwa sababu mtakuwa na mishahara mizuri. Tuungeni mkono kila Mtanzania, manesi wanaoteseka, walimu wanaoteswa na nchi hii kwenye ufisadi, tutabadilisha maisha yenu. Watanzania tuna uwezo wa kubadilisha maisha yenu. Inawezekanaje? Nchi hii tunaagiza mpaka pamba za vidonda za hospitali kutoka nje. Msukuma analima pamba pale Geita, Mwanza, Shinyanga, wanauza pamba shilingi 1100 kwa kilo. Hiyo pamba inatoka inaenda India, inafungwa kwenye karatasi, kanarudi gramu 25 tunanunua 20,000. Tumerogwa sisi. Kilo nzima umeuza shilingi 500, 1100. Wewe unarudi unauziwa kale ka hospitali kakufutia vidonda kadogo tu hivi unanunua 10,000, 20,000. Kuna nchi hapo? Wakati Mwalimu aliacha viwanda vya ginneries, aliacha viwanda vya nguo. Hizi kaki leo tunasubiri zitoke India. Wakati Mwalimu alikuwa amejenga Mutex, Mwatex. Hata hapa Arusha kulikuwa na kiwanda cha nguo, si ndio? Nchi gani? Unawezaje kuendesha nchi bila basic industries? Kwamba kile unachokusanya hapa wewe unakisafirisha nje, utajengaje uchumi wako? Ni kama babu unayepata mshahara wote unanywea pombe. Haiwezekani siku moja ukawa na nyumba. Mtu anayeweza kujenga ni yule anayeweza kufanya saving, na nchi ni hivyo hivyo. Kama huwezi kuwa na uwezo wa kuhakikisha pesa unazozalisha ndani ya nchi yako ziwe ndani ya nchi yako kuliko zinavyoenda nje, huwezi kuwa tajiri.